Kwa majina anaitwa Abdurrahman Milas, ni afisa masoko mwandamizi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Katika kipindi hiki tupo katika kutoa elimu kwa watumishi wa halmashauri mbalimbali, na kwa sasa tupo katika wilaya ya Makete mkoani Njombe, ambapo leo tumekutana na watumishi wa halmashauri ya Makete, ambapo tumetoa mafunzo kuhusu anwani za makazi na postcode na elimu kuhusu utumiaji wa mitandao. Katika mfumo wa anwani za makazi na postcode ambao umeelekezwa kutokana na sera ya posta ya mwaka 2003 ambayo imeelekeza kuwa kila mtu lazima apate anwani za makazi na postcode, na vile vile sera hii inasimamiwa na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010. Katika mafunzo ya leo tumewaelimisha watumishi kuhusu uwekaji wa namba za nyumba na utoaji wa majina ya mitaa. Kama unavyofahamu, anwani ya makazi inahusisha majina ya mitaa na namba za nyumba. Kwa hiyo nyumba zote zinatakiwa ziwe na namba na mitaa yote inatakiwa ipewe majina. Na hii itarahisisha utoaji wa huduma mbalimbali kwa serikali kama vile huduma za uokozi, huduma za ukusanyaji wa mapato, kwa sababu kila mtu atajulikana alipo. Na katika elimu nyingine tuliyotoa ni kuhusu utumiaji wa mitandao, kuhusu umuhimu wa kusajili laini za simu kwa alama za vidole na namna bora zaidi za kutumia mawasiliano ya mtandao ikiwemo simu na mitandao mingine bila ya kuvunja sheria. Sheria zipo, na kwamba tumewaelewesha wananchi kwamba pindi utakapovunja sheria ya mitandao utakamatwa na mwisho wa siku sheria itachukua mkondo wake. Tumeweza kuwaeleza hasa hasa watu wa mipango miji kuwa wawahi kuboresha miji kabla wananchi hawajaanza kujenga. Hii itarahisisha zaidi uwekaji wa namba za nyumba na majina ya mitaa, kwa sababu ili zoezi la anwani za makazi linakuwa zuri zaidi, hasa likikuta maeneo ambayo yamepangwa kisheria na mipangilio iko mizuri. Kwa hiyo hii itasaidia sana sana katika biashara mtandao. Watu wataweza kuagiza vitu kupitia mitandao kama kwa maana ya e-commerce na kupatiwa huduma hiyo kirahisi zaidi kwa wasafishaji wa vifurushi na vipeto ambao wataweza kuwapelekea mizigo yao mpaka mlangoni.